Shamsa Ford leo anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na mume wake Mulito. Kitu ambacho ameamua kumfanyia ni hiki hapa.
Happy birthday to you, babe.
What's wrong with you? Umeniogopea.
Eh? Nimekuongopea nini?
Ai.
Hmm?
Umeniogopea.
Nimekuongopea nini?
Sasa umenisingizia kitu kikubwa hivyo.
Eh?
Oh my God, this is beautiful. Oh my God. Oh my God.
Vipi? Twende chumbani.
Serious?
Hmm?
Oh my God. Oh my God. Oh my God. What? Baby, yani, baby, serious. This is not. Oh my God. Hey, chocolate. Mume wangu.
Hii ni video ambayo Shamsa mwenyewe kaiposti kwenye peji yake ya Instagram, lakini inaonekana mashabiki zake ama watu ambao wanamfollow wanaona kama sio vitu ambavyo pengine angeposti, angekausha tu. Nitakusomea tu comments hapo uone asilimia kubwa wengi wanamcriticize. Huyu mmoja ameandika Duma, by the way, mwigizaji ameandika Mungu anakuona Shamsa, kacheka. Mwingine ameandika mwanamke mnene akideka inakera na kutia hasira. Mwingine ameandika mtu unajiwekea mwenyewe then unajifanya unashtuka. Mwingine ameandika umechafua nyumba bure tu. Mwingine ameandika nawapenda hawa wapenda nao walichojaliwa, Sham si dada mwenye tamaa, anajua kusema asante kutoka moyoni. Mwingine ameandika wengine vitu hizi tunazionea Telemundo tu. Huyu mmoja ameandika ndugu yangu, si sahihi kila jema au jambo zuri unalotendewa na mwenza wako katika mahusiano yenu kuliweka hadharani, sababu kuna watu wengine hawapendi kuona mazuri ya mtu, hivyo unatoa fursa ya watu kutengeneza fitna kati yenu ili amani na upendo usiwepo katika mahusiano yenu. Siku mambo yakiwaharibikia mtayaweka tena waziwazi namna hii. Itumieni mitandao ya kijamii kwa ajili ya kazi na shughuli zenu, si mambo binafsi yanayowahusu nyinyi, ili kujenga na kudumisha mahusiano yenu. Mwingine kaandika ila Bongo Movie muda wote wapo location. So nafikiri kwamba Shamsa kwa sababu yeye na mumewe wote ni waigizaji, kwamba hiki wanachokifanya hapa ni maigizo. Sisi wanawake wanene tukideka tunaonekana kama tahira vile, au wivu wangu tu. Huyu mwingine ameandika vibonge tukifanyiwa hivi hata hainogi jamani, angekuwa Faima hapo sawa. Mwingine ameandika ambao hawaamini katika mapenzi wana makasiriko, hebu acheni watu wapendane bwana, love is beautiful. Mwingine ameandika na anavyopenda hela sasa umemweza kweli. Mwingine ameandika wabongo hata hampendezi, hamna swaga. Huyu mwingine ameandika anadeka Shamsa, aibu naona mimi kudeka mtu mnene haipendezi. So ndio hivyo, asilimia kubwa watu wengi wanakuja kuandika comments namna hiyo hapo kwenye hii post ambayo Shamsa ameweka akiwa anaonyesha furaha yake baada ya kufanyiwa surprise kama hii nyumbani kwake na mume wake. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.